Mwanangu, mimi nadhani umesikia masharti yote tuliopewa na mizimu kule, si ndio?
Ndio.
Inatakiwa tumpate binti ambaye milango yake haijafunguliwa.
Mama, milango yake ambayo haijafunguliwa ndio nini sasa? Au inawezekana mama kuelewa mizimu?
Hapana, namaanisha tumpate binti ni bikira ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanamume aina yoyote yule.
Oh, hapo nimekuelewa sasa mamangu. Ungesema hivyo. Unavyoongea kimafumbo hivyo, mimi mwenzako sielewi hata moja. Lakini pia mimi naona ni kazi ngumu sana mamangu, kwa sababu hivi unadhani hapa mtaani kote hapa tunaweza tukapata binti bikira ambaye hajawahi kuingiliwa? Kwa sababu mabinti wote tayari wameshazalishwa. Alafu isitoshe sasa hivi watoto wadogo wanaanza utundu. Mimi naona ni zoezi gumu sana hilo. Bora turudi kwenye mizimu kisha tuwaeleze watubadilishie sharti. Ni gumu hilo mama.
Hapana, hatuwezi kurudi kwenye mizimu. Hivi unakumbuka pale kwa kina Liboga kuna mjukuu wake yule wa mwisho kabinti kale?
Ah, kweli mama. Kweli una mawazo marefu sana, afu una akili sana mamangu. Na kuamini. Ndiyo, ni binti Jasu huyo.
Sawa kabisa. Kumbe unamjua yule binti.
Do?
Yule binti bado yuko safi kabisa na kazi itaenda vizuri kabisa, na masharti tuliopewa kule na mizimu hakika yataenda sawa kabisa.
Sawa, lakini mama, ule ukoni wa moto unadhani tutaweza kweli? Mamake mkubwa kwenye katusumbua sana na sidhani kama tunamweza. Na endapo tukiingia kwenye ile familia sidhani kama tutatoboa mamangu.
Mambo yanasemaje?
Salama.
Si nilikumisi sana.
Nimekumiss pia. Niambie baba mpenzi.
Uwepo wako hapo umenifurahisha sana.
Hata mimi pia.
Nakusikiliza.
Mimi sina neno. Alafu pia uliniambia kuna zawadi umeniandalia na utanipeleka beach.
Ni kweli nilikuahidi hivyo. Basi tutakavyotoka hapa tutapitia hapo beach. Tutajitahidi kufanya yote haya kwa sababu yako.
Na zawadi yangu umeniandalia niambie.
Yote viko tayari.
Mimi mwenyewe ninavyoniona hapa, kaka ameniagiza dukani. Nikamchukulie maji. Ila sasa hivi hatutaweza kuonana mara kwa mara kwa sababu mamangu mimi ametoka, amesafiri, na nimebaki na kakaangu. Kakaangu mwenyewe unamjua. Kwa hiyo hatutaweza kuonana mara kwa mara, labda mpaka mama arudi.
Sawa. Ila dada zako naye si huwa anakuagiza dukani uenda au kisimani.
Ndio.
Na basi inapotokea hiyo chance tutatumia muda huo huo kuonana.
Sidhani kama itawezekana, maana hapo kwenye nimekuja kwako kwamba amenituma mbali kidogo.
Na imani itawezekana tu endapo itatokea hiyo chance.
Je, na sio nikikuta na mimi utafanyaje?
Kama itatokea ametukuta, Wewe ndo shaka. Najua mimi cha kufanya au cha kuzungumza naye, ili mradi tusitokee tafrani yote vile.
Sawa kweli.
Yeah, nitajitahidi kufanya kila kitu kwa sababu yako. Nakupenda sana.
Usijali mwanangu, mimi naweza kupambana na haya yote. Hakuna jambo ambalo litaweza kunishinda mimi, isipokuwa tu yule binti anatakiwa tumtoe kafara akiwa mbali, sio maeneo ya pale nyumbani kwao. Tutafanikisha vizuri kabisa. Swala la mamake mkubwa sijui nani, niachie mimi. Mimi nitamaliza kila kitu.
Sawa mama, nimekuelewa. Acha tufanye hivyo. Nasikiliza maagizo yako tu kuanzia sasa.
Sawa, usijali, utayapata. Tuliza tu akili yako. Sawa kijanangu?
Sawa mama, mimi nakuamini kwa sababu wewe ni jasiri.
Lakini mwanangu, hii kazi inatakiwa ushirikiano baina ya mimi na wewe, na pia ili jambo liwe na siri. Usithubutu kumwambia au kumdokeza rafiki yako wa karibu nani sijui, hakuna, iwe ni siri.
Sawa mama, lakini kingine mama, kazi tunayoifanya hii ni kazi ya giza. Kwa kama kazi ni ya giza, siwezi kumwambia mtu yoyote yule, sio mpenzi wala rafiki. Hii ni bega kwa bega, mimi na wewe tu.
Sawa mwanangu, kumbe umekuwa umefuata kichwa hiki. Endelea kuwa jasiri. Safi sana, mambo yamekamilika. Sasa ili jambo liweze kukamilika vizuri zaidi, inatakiwa tu uondoe uhai wake mara moja.
Sawa mama, ni vipi tutaweza kufanya hivyo?
Usijali, nina njia ya kufanya.
Mama mkubwa. Nakusikia. Taarifa? Ninaye hapo, ninaye.
Sawa sawa.
Sogea hapa kijana wangu.
Vipi kakaangu? Mbona umetoka ndani, umepokea simu hapo ukiwa na wasiwasi na umeacha kuongea hapa na simu umezunguka huko nyuma. Kuna tatizo gani kakaangu? Hebu niambie ukweli.
Kweli ndio yangu. Makubwa amenipigia simu na kunigia taarifa kwamba tumemwagiza mdogo wetu kapata kitu kibaya na amepoteza fahamu.
Eh? Kaka, hebu niambie ukweli. Kimemkuta nini mdogo wangu huko aliko?
Dada, sio jambo la kujiuliza hilo kwa sasa. Na sio jambo la kujichanganyikiwa kwa sasa. Na kuomba kuwa na moyo wa uvumilivu na unisikize hili jambo nilikwambia. Na nisisitiza tusifanye jambo lolote. Hakuna kulia wala kumfahamisha jirani yoyote kuja kwa kitu gani kinachoendelea kwa sasa.
Sasa nisikilize kwa makini. Pokea hii. Nenda kwenye ule msitu tuliomwangushia huyu binti. Katafute mti mkubwa. Chimba shimo, ufukie hivyo vitu. Ufanye hivyo haraka sana kabla ndugu zake hawajahisi jambo lolote, kwa kuwa sisi ndio tuliomwangusha huyu binti. Sawa?
Sawa mama.
Fanya hivyo haraka iwezekanavyo. Chap.
Kaka, mimi nawezaje kutulia? Eh? Ukumbuke tupo watatu tu. Mimi, wewe na mdogo wetu. Naomba yule ni mtoto wa kike na mimi ni mtoto wa kike. Mimi ni kama mama, eh? Kumbuka wazazi wetu wamefariki, wametuacha mimi, wewe na mdogo wetu. Na siwezi kuwa kawaida. Yule ni mtoto wa kike na mimi ni kama mama na ananitegemea mimi. Nawezaje kuwa kawaida kaka? Eh?
Dada, hebu naomba unisikilize basi ninachokuambia. Makubwa kama kunipigia mimi simu, anajua mimi mtoto wa kiume, nina moyo wa kukaza. Eh? Ameshindwa kupigia simu yeye ndio akujua mambo kama yatatokea. Basi naomba unisikilize mimi. Hakuna kuchanganyikiwa. Mguu wako mguu wangu, tuondoke sasa na kumwaga alipo ndugu wetu. Sio mambo ni wewe. Ama mnakupoteza tena sasa hivi. Na kama tuondoke. Hebu tuchukue ufagio ingiza ndani kwanza.
Mwanangu, sikia sauti ya mama yako. Fanya haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana kimbia. Wahi kuzika hiyo kucha pamoja na hizo nywele. Nahisi kabisa kuna jambo linaweza likatokea. Na vile vile usisahau kuzika hivyo vitu kwa kutumia mkono wako wa kushoto.